Mara baada ya sakata la mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Antipas Lissu, utafahamu amefikishwa mahakamani, everybody know, na tumekuwa tukikuwekea hizo mfululizo wa story hapa. Sasa hiki ndicho ambacho kimeandikwa na Ezekia Wenje. Utakumbuka huyu ni mwenyekiti wa Chadema kanda ya Victoria. Of course, kabla hawajaingia kwenye uchaguzi kulikuwa kuna mtifuano kati ya Lissu pamoja na Ezekia Wenje, lakini mara baada ya Tundu Lissu kufikishwa mahakamani na kusomewa shtaka la uhaini, hiki ndicho ambacho amekiandika mwenyekiti huyo wa Chadema katika kanda hii ya Victoria, si ndio bwana? So anasema kumbukeni HH wa Zambia. HH anamaanisha rais wa Zambia, umenielewa vizuri eh? Ambaye anaitwa nani? Anaitwa Hakainde Hichilema, so umeelewa vizuri. So anasema kumbukeni HH wa Zambia was given same charges but eventually he became president. Hili pia linapita na kwa maneno ya Charles Odero, mbele kuna mwanga, no losing hope, we shall overcome. So anachokizungumza ni kwamba anasema hili nalo litapita. Amekumbusha kile ambacho kilitokea kwa rais wa Zambia kwamba naye pia alikutwa na msala huo huo, lakini baadaye akaja akawa rais wa nchini Zambia. Huenda ikadondokea kwa Tundu Lissu kwa mujibu wa Ezekia Wenje ambacho anakizungumza, lakini pia ameweka quotation ya maneno ya Odero Charles Odero, au sio, ambayo yeye amekuwa akizungumza kwamba mbele kuna mwanga. Kwa hiyo haya yote yanayotokea, lakini mbele kuna mwanga, na akamaliza kwa kusema no losing hope we shall overcome. So hawezi kupoteza matumaini kwa hiki ambacho kinatokea na yote watayashinda. Umeelewa vizuri. So ameweka hiyo hapo picha ya Tundu Lissu ambayo ilikuwa na headline iliyoandikwa Tundu Lissu afikishwa mahakamani asomewa shtaka la uhaini. Kama ambavyo unajua shughuli ya uhaini ni kesi ambayo haina dhamana of course, lakini pia hukumu yake ni kifo. Umeelewa vizuri. Huyu anasema unamaanisha toka moyoni kweli au hayo maneno unajilazimisha kuyaandika? Mimi akili yangu inaniambia mna furaha kubwa kwa yule mnayemwita dikteta uchwara kupewa hiyo kesi. Tunawajua sana nyie watu. Of course kumekuwa kuna mpasuko pia, japo Chadema hawajahitaji kuthibitisha hilo. Kuna timu Mbowe, kuna timu Lissu pia, lakini mara baada ya Lissu kuibuka kidedea, watu wa upande wa pili inasemekana, lakini kama walikuwa hawapendi kile ambacho anakifanya Tundu Lissu na wakawa wamempa jina hilo la dikteta uchwara. Sinaelewa vizuri. Wanasema Wenje Wenje Wenje, mbona nimekuita mara tatu? Mwambie bosi wa Freeman Aikael Mbowe andike chochote, ajue kipindi akiitwa gaidi tulijitokeza kupaza sauti. Of course Mbowe amekuwa kimya sana since ambapo uchaguzi umetangazwa ama ni matokeo ya uchaguzi yametangazwa na Lissu alipotangazwa. Sasa huyu jamaa anamwambia kwa hili ambalo Lissu limemkuta, mbona kama Mbowe azungumzi chochote? So anamwambia Wenje hapa mwambie Freeman Aikael Mbowe azungumze chochote kuhusiana na hiki ambacho Tundu Lissu kimemkuta. Huyu anasema watu walikuwa wanamuita kwa kukurupuka, mtu asiye na busara. Huyu anasema free Lissu, ila kuwa president wa nchi hapana. Bora tumchague Odero au Mapunda, huyu mtu ana ingredient za kuwa top leader. So jamaa anasema kwamba of course anaendelea na hashtag ya kwamba Lissu aachiwe, lakini pia swala la kuwa rais, yeye anasema hamna. Lissu kuna vitu fulani ambavyo anavikosa, ingredients za kuwa rais ama top player, kiongozi wa juu kabisa. Huyu jamaa amemvua nyota hapo, anasema rais wa nchi hii, nchi ina maziwa, mambo magumu sana. Okay, wanasema jamani, please Lema wakati yupo Nachingwea alituambia kuwa wakati wa Magufuli yeye na familia yake walikimbilia Canada. Kwa hiyo mkimbie nchi sisi tufe na mabomu. Yameandika hivyo, anasema solidarity is half the fight. Asante. Okay, so huyu anasema kwamba umoja ni kama nusu ya mapambano. Umeelewa vizuri. Afu akamaliza kwa kusema asante. Anasema unafikiri ni kitu kibaya sana. Unafiki ni kitu kibaya sana. Unamaanisha kwa kweli ya Mungu ama I don't know, it is what it is, lakini hicho ndicho ambacho Ezekia Wenje amekiandika kupitia ukurasa wake wa X. Mtazamo wako ni nini kwa hiki ambacho amekiandika kwa Tundu Antipas Lissu? Yeah, kwamba huenda anaamini at the end of the day Tundu Lissu anaweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niambie hapo kwenye comment. Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.